Sungusungu ambao ni ulinzi shirikishi wa usiku wako 10. Kwanza nipende kuwaeleza Watanzania, tusiwe wazungumzaji wa mambo ambayo hatujayashuhudia. Kelele, hao sungusungu ndio waliokimbia kufika pale, wakamzuia kupigwa, wakaita polisi, polisi ikawakamata.
Juzi kulikuwa na msiba wa kijana anayefahamika kwa jina la Clayton Joseph ambaye ni karibu kabisa na hiyo nyumba ambayo naizungumza ambayo iko Mamboleo B. Tukio lilitokea majuzi kati ambapo walikuwa wamekwenda Yombo Kisiwani kwa sababu ni pua na mdomo na kote wewe ndio diwani wake. Kwa maana ya kwamba yule kijana akafananishwa na mwizi na baada ya hapo akapigiwa kelele za wizi. Inasadikika kwa mujibu ya watu ambao wamezungumza, waliokuja kumshambulia wametajwa sungusungu. Labda ili nao limekufikia mheshimiwa?
Taarifa za msiba wa mtu ambaye alifariki nyakati hizo unazozisema zimenifikia, lakini baada ya taarifa kunifikia niliamua kufanya uchunguzi wa kujua nini chanzo cha kifo hicho. Kwanza nipende kuwaeleza Watanzania, tusiwe wazungumzaji wa mambo ambayo hatujayashuhudia. Tuwe sehemu ya kujifunza kwa wale ambao watu wameshuhudia yale yanayofanyika. Huyu mtu aliyefariki siku hiyo kwanza ni mtu ambaye yawezekana kutoka kwenye familia yake inaonekana kidogo alikuwa na msongo wa mawazo, ambaye usiku wa saa 7 alitoka nyumbani kwake kwenda kutafuta maji, kwa taarifa ambazo nilizipata. Lakini yeye aliingia kwenye nyumba ya mtu, mwenye nyumba Hamadi anamuona mtu ndani kwake, akapiga kelele mayowe, wananchi wakaja wakampiga kwa mawe. Walivyompiga kwa mawe, wakaja polisi wakamnusuru na kumkamata kwenye eneo lile, kumchukua kumpeleka hospitalini. Sasa huyu mtu anayezungumzia sungusungu afanyeje? Ifike kipindi waongee uhalisia. Polisi wakamchukua kumpeleka hospitali, hospitali akafariki, wakaenda kumhifadhi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Hizi ndo taarifa ambazo mimi kama diwani niko nazo, lakini nilikwenda kuhani msiba, nilimkuta mama mzazi, lakini nikawakuta hata ndugu ambao waliweza kunipa taarifa pale. Hata picha za huyo marehemu zinaonekana kwamba alishambuliwa kwa mawe ambayo watu wakati wamepiga kelele, watu walivyokuja akawa anataka kukimbia, watu wakampiga mawe, akaanguka, polisi akaja wakati anavamia pale, wakamchukua. Sasa ifike kipindi tuseme tujitahadharishe, tuzuie, tuweke mipaka ya ndugu zetu kwenye nyumba, wawe wako salama, wao hawako salama. Kile kitendo cha saa 7 usiku kwenda kuingia kwenye nyumba ya mtu, hata ungekuwa wewe ungepiga kelele kwamba umeingiliwa, kuvamiwa. Ndicho kilichofanyika, lakini ni laani. Kama kuna matendo tofauti ambayo ni ya kujichukulia sheria mkononi, wananchi hawakupaswa kuchukua sheria mkononi. Wananchi walipaswa kama ni mwizi wamdhibiti, wampeleke polisi ili polisi waweze kumfikisha kwenye vyombo vya kisheria ili tuweze kutambua na kutafsiri sheria, na huyo mtu angeweza kuwa salama katika mazingira haya.
Labda mheshimiwa diwani, wakati muda wote huo amepigiwa kelele za uwizi, labda sungusungu alikuwa wapi mpaka wakawahi wananchi?
Sungusungu unapoongelea kwa eneo la mtaa wa Kisiwani haliwezi kuwa upande mmoja. Unapoongelea Kisiwani unatoka kwenye daraja la Tinge Tinge, unakwenda kwenye mwisho wa reli upande wa Kilakala, unakuja kuzunguka hadi ABC, unakuja kuzunguka kuja kwenye daraja la Mpogo. Hii yote ni jiografia ya mtaa wa Kisiwani. Sungusungu ambao ni ulinzi shirikishi wa usiku wako 10. Yaani unadhani wanaweza wote wakawa wako eneo moja? Lakini hao wakati wamesikia kelele, hao sungusungu ndio waliokimbia kufika pale, wakamzuia kupigwa, wakaita polisi, polisi ikawakamata. Kwa hiyo sungusungu walikuwa maeneo mengine, lakini baada ya tukio hilo walikuja kwenye eneo hilo wakazuia zile purukushani za wananchi, wakaita polisi, polisi ikamchukua yule mtu ambaye alikuwa amepigwa na mawe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia Muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.